Jumamosi iliyopita chama cha wamiliki wa mabasi Tanzania TABOA kilitangaza kwamba endapo matatizo yao ya e-ticket hayatafanywa kazi, basi Jumatano ya leo watasitisha huduma. Lakini leo kaimu katibu mkuu wa TABOA ameita waandishi wa habari na kuzungumza kwamba walikutana na kamishna mkuu wa TRA na swala lao linashughulikiwa, na wameambiwa kwamba wakae na wawe wavumilivu kwamba maamuzi ya serikali hayawezi kufanyika kwa haraka namna hiyo. Kwa hiyo waendelee na huduma na hakutakuwa na faini zozote. Katibu mkuu wa TABOA alikuwa na haya ya kusema mara baada ya jana kukutana na kamishna mkuu wa TRA.
Kwa jina naitwa Joseph Priscus, naibu katibu mkuu TABOA. Ndugu mwandishi wa habari, kutokana na sakata letu la kusitisha huduma siku ya leo, jana tulikuwa kwenye kikao TRA mpaka saa 4:30, tulishindwa kutoa taarifa kwa baadhi ya wenzetu. Kwa hiyo ndio maana kidogo kulikuwa na sintofahamu kwenye baadhi ya stendi zetu, lakini taarifa zote zimefika, hakuna mgomo kwa sasa hivi, tunaendelea kutoa huduma na abiria tunaomba samahani kwa waliopata usumbufu. Tunashukuru sana serikali yetu sikivu, maana changamoto zetu zote zimechukuliwa, ziko TRA zinafanyiwa kazi na kuna kamati imeundwa. Kwa hiyo tunaendelea na vikao mpaka tutakapofikia mwafaka. Kama kuna tatizo lolote tutawajuza wasafirishaji wenzetu pamoja na abiria. Kamishna alichukua changamoto zetu akaziona kweli zina mashiko, akasema lazima zifanyiwe utatuzi, akazipa taasisi za kiserikali ambazo ni LATRA, NIDC kwamba wazifanyie kazi. Akatuambia na sisi tuwe kwenye kamati tuzifanyie kazi kwa pamoja, tukifikia mwafaka tuendelee na namna nyingine, ila kwa sasa hivi tuendelee na mtindo uliokuwepo. Watu wakate tiketi na hapata kuwa na faini, hakuna mtu kusitishiwa gari wala leseni. Kwa hiyo tuendelee na kazi wakati vikao pia vinaendelea.